Hali gani mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika chuo cha Moonshine. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika program ya elimu na mada yetu itakuwa ni kwamba fani anayoisomea mtu ndo njia pekee ya kutokea kimaisha. Na kuweza kujua yote hayo, sisi kama Simamia TV leo tumeona kwamba tuje tuzungumze na wanachuo wa chuo cha Moonshine, chuo ambacho kinapatikana Ngara mjini hapa hapa. Na katika kujua yote hayo, langu jina niite Vedastus Gunda, utakayekuwa nami katika kipindi hiki. Sipo peke yangu, nipo na Nuru Daniel ambaye ndiye cameraman wetu ambaye anatuongozea mambo yote ambayo unatazama kwa hivi sasa kupitia Simamia TV. Kipindi chetu kitachukua muda mfupi sana mpaka kumaliza. Twende pamoja ili uweze kujua kile ambacho kinazungumzwa. Nipo na wanafunzi ambao unawatazama wako hapa. Tutaenda kuzungumza kwa pamoja kuweza kujua wao wamejipanga vipi mara baada ya kuwa wamemaliza masomo yao kuelekea kule vijijini. Kuna wengine wanatoka Kigoma, wengine wanatoka Mwanza, wengine Kagera na kwingineko. Wanaenda kufanya nini? Kwa kuanza moja kwa moja, nina wanafunzi ambao wapo upande wangu wa kulia na upande wa kushoto. Nitaenda kuchukua moja baada ya mwingine na kumsikiliza. Bana, kwa upendeleo zaidi, kwa sababu mimi ni ningependa kuanza na Ke, lakini naomba nianze na Me. Sema, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Ndio, niko.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank Gordon Ruguma.
Frenki, unasoma masomo gani hapa?
Mimi hapa chuoni nachukua masomo ya biashara na utawala.
Biashara na utawala.
Ndio.
Kama ambavyo tumezungumza ama tumetambulisha mada yetu, tumesema kwamba fani unayoisomea ndo kigezo ama ndo njia pekee ya kukutoa kimaisha. Kwako wewe unafikiri hili jambo likoje? Ni kweli ama si kweli?
Kwangu mimi naweza nikasema ni kweli kwamba fani ambayo nimeweza kuchukua kama mimi inawezaje kunitoa kimaisha, ni kweli. Kwa mfano kama mimi hapa tunaosoma masuala ya business administration, kwamba inanipa skills nyingi za kimaisha pia na kujiajiri mwenyewe, isitoshe na kuajiriwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu mimi hii fani sijakosea kujiunga, nimepatia kabisa. Pia ukilingana na nchi yetu sasa hivi inazungumzia masuala ya viwanda, biashara. Kwa hiyo mimi nahisi niko sahihi kabisa.
Ninaye dada hapa, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Samson.
Neema Samson, kama ambavyo amesema mwenzako, fani unayoisomea kwa maisha yako ya shule yote, unafikiri ndo njia sahihi ya kukutoa kimaisha ama kuna njia nyingine?
Hapana, hii ndio njia sahihi ya kutoa kimaisha, kwa sababu kwanza kabisa hii fani inaitwa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo bila hii fani hatuwezi tukawa tuna maendeleo katika jamii. Ninaposoma hii fani, kwanza kabisa nitajua matatizo yaliyopo kwenye jamii yangu na nitajua jinsi ya kuyatatua.
Utajua jinsi ya kuyatatua. Na unayatatua vipi yale matatizo ambayo wewe yanakukabili kupitia maarifa uliyopata darasani?
Kupitia maarifa niliyoyapata darasani, kwanza kabisa kwa mfano katika vijiji, niweza nikawauliza wananchi wangu wana matatizo gani. Kwa mfano kama wana shida ya maji, nitajua ni njia gani nifanye, kama kuna uwezekano wa kuwachimbia kisima au kuwatafutia mabomba ili kuweza kutatua tatizo lao linalowakabili katika jamii.
Unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya CD.
Ngazi gani?
Semester 1.
Mtazamaji wa Simamia TV ajui maana ya CD.
Community Development, maendeleo ya jamii.
Kwa jina naitwa Ernest Mahanga.
Ernest, unasomea kozi gani?
Mimi hapa Moonshine nasomea kozi ya Business Administration, timizi utawala biashara.
Utawala na biashara. Ni kweli utawala na biashara ndo njia pekee ya kukutoa kimaisha?
Ya, ni kweli kabisa, mimi naikubali hii topic. Maana yake ukisoma kwanza kwenye kozi ya Business Administration inakusaidia kwenye mambo mengi. Kwanza kabisa inakusaidia kwenye mambo ya life skills. Alafu pili kabisa inakusaidia kwenye nini? Kwenye self employment. It means that kwamba ukijiajiri wewe mwenyewe inaweza kuondoa kwenye nini? Kimaisha.
Yeye anasema kwamba inakusaidia katika masuala ya elimu ya kujitegemea. Ehe, kama ambavyo nimempata, lakini pia akasema kwamba mambo mengi amezungumza. Mtazamaji wa Simamia TV, bado tunaendelea kuzungumza na wanafunzi wa Moonshine. Kumbuka Moonshine ni chuo ambacho kipo Ngara mjini, ni chuo pekee kabisa ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Ngara na mazingira yote ambayo yanazunguka hapa Ngara. Ukifika hapa kuna vitu vingi sana kama ambavyo unatazama kwa hivi sasa. Tumekuja kuzungumza nao kujua je, Kile ambacho wanakisomea ndicho ambacho kinaweza kikawatoa kimaisha. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Bazompora.
Esther, unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii. Ni kweli kwamba usiposoma maendeleo ya jamii huwezi ukatoka kimaisha?
Unaweza ukatoka kimaisha, lakini mimi kama mimi kozi ninayoisoma kwanza inasadifu yaliyomo ni maendeleo ya jamii. Kwa ukisoma maendeleo ya jamii it means unajifunza jinsi ya kutafuta maendeleo, ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia kutafuta maendeleo. Je, kama maendeleo yana changamoto, utatafuta njia gani kuwakonvinsi watu, au wewe kama wewe ni njia gani unaweza kuzitumia ili watu waweze kupata maendeleo? Sijakosea kuchagua kozi ya maendeleo ya jamii.
Esther hajakosea kuchagua maendeleo ya jamii, lakini Esther, kuna baadhi ya wanasiasa ama wanakijiji pale utakapoajiriwa kama afisa mtendaji wa kijiji ama afisa mtendaji wa kata, utakutana na mzee ambaye hata kusoma, lakini kichwani ana vitu ambavyo akivifanya we mwenyewe unakubali. Je, ukikutana na watu kama wale ambao hawajasoma lakini wapo vizuri kimaisha, unafikiri unaweza ukapambana nao vipi kuhakikisha kwamba kazi yako uliyopewa na serikali haiwezi kuharibika?
Kwanza kabisa unapokaa kwenye wanajamii, kuna watu wanaojua kusoma na ambao hawajui kusoma. Yaani njia ambazo unaweza kuzitumia, unaweza ukaandaa hata mkutano ukaelimisha kuhusu jambo fulani, kama tuseme ni swala la kimaendeleo. Tutolee mfano kama kijiji au kata ina changamoto ya maji, unaweza ukawaita wote. Kuna ambao hawajui kusoma, utatumia lugha, mimi nikiongea wananisikia. Unaweza ukawaambia kwamba kwenye kijiji chetu au kata yetu kuna changamoto ya maji. Kwa wanakijiji wenzangu au wanakata wenzangu, tunaweza tukachangia mchango wa triti 5,000 kwa kila kaya. Hela nyingine tutaomba kwenye halmashauri. Halmashauri tutaongezea pale tulipo.
Bana, hayo ni mawazo ya Esther. Nilichokielewa kwa Esther ni kwamba unatumia maarifa, stadi ulizozipata pale ulipokuwa unafundishwa, kwamba ikitokea wakawa wagumu wagumu, tumia hata njia ya kuwachangisha. Asante sana. Bado naendelea kuzungumza na wanafunzi hawa wa Moonshine. Kumbuka hii ni Simamia TV na kipindi kilichopo mbele yetu ni Elimu Bahari, kipindi ambacho kinakujia kupitia Simamia TV kila itwapo Ijumaa. Na hapa tumetembelea chuo cha Moonshine na tunazungumza na wanafunzi ambao wanasoma kozi mbalimbali katika chuo hiki. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eles Felix.
Eles, unasoma kozi gani?
Nasoma nani biashara na utawala.
Biashara na utawala. Unatamani kuongoza
Yeah, natamani sana.
ila utamani kuongozwa.
Hata kuongozwa pia, maana unajua kila mtu ana nafasi yake katika jamii.
Ni kweli anayetawala anakuwa dikteta ama si dikteta?
Na kutokana na utawala wake ukoje.
Hebu niambie Alice, ni kwamba ni kweli wewe kwa muda huu unaosoma unategemea hii fani tu ya utawala na biashara ndio ikutoe kimaisha?
Hapana, si kweli.
Hem, tuambie kwa nini unapinga?
Ni kwa sababu naweza nikasomea sawa hii kozi ya utawala na biashara, lakini baadaye nisipate ajira au nisiweze kujiajiri mimi mwenyewe. Nikaajiriwa, labda mtu mwingine anaweza akawa na fani yake akaniita akaniambia, bwana, nina fani na kitu hiki nataka nikufundishe na wewe ujue. Lazima na mimi nikubali ili niweze kuinuka kimaisha. Kwa hiyo sio hiki ninachokisomea kwamba ndo kitaniinua kimaisha, hapana.
Nimefurahi sana kusikia maneno ya dada hapa. Tangu alivyoanza kuzungumza ni yeye pekee ndo amekataa kwamba si kweli kwamba fani unaisomea ndio inaweza kukutoa kimaisha. Naendelea. Umeshika tama sana brother, vipi?
Hapana.
Unaitwa nani?
Naitwa Naman Eustace.
Eustace, unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya maendeleo ya jamii.
Unapenda maendeleo ya jamii?
Ndio.
Hivi tunapozungumzia maendeleo ya jamii tunamaanisha nini?
Maendeleo ya jamii tunamaanisha kwamba ni ile hali ya wanajamii husika kuungana kwa pamoja, moja kutambua matatizo ambayo yanawakumba na kuja na njia mbadala ya kutatua matatizo.
Utatumia njia zipi kumconvince Gunda ambaye ni mgumu sana kuchangia maendeleo ya jamii, hususan kuleta maendeleo pale kijijini kwao?
Asante kwa swali lako. Ni kweli wapo katika jamii, kuna watu aina tofauti tofauti. Kuna mwingine anabezi sana kwenye vitu vyake binafsi, lakini hajui kushirikiana na wenzake, na hiyo huwa inaleta kutokuwa na maendeleo katika jamii. Njia mbadala mojawapo ya kushawishi au kumshawishi yule mtu ambaye hayuko tayari labda kushirikiana na wengine katika kuleta maendeleo, kuna njia tofauti tofauti. Moja, kuna kumpa elimu, maana hapo wengine anaweza kakataa kisa hajui kwa nini hiki kitu kinahitajika. Wewe ukishampa elimu kamwambia, bwana, umekataa kushirikiana na wenzako, lakini madhara ni moja, mbili, tatu. Ukipata shida utashindwa kupata mtu akusaidia. Kwa hiyo unaweza kumpa elimu ili aelewe kitu na umuhimu wa kile kitu ambacho kinahitajika katika mazingira yale. Labda njia nyingine, tumekuwa na sheria ndogo ndogo. Kuna anaweza kakataa ndio, lakini ukitumia sheria pia kumkandamiza mtu, ndio ulivyouliza swali langu dadangu hapa kwamba udikteta ama no. Kwamba katika uongozi ukatumia udikteta ama hapana, kulingana na nature ya watu ilivyo. Kwa hiyo ukishatumia zile sheria ndogo ndogo, yule mwingine ambaye anaona huyu mtu amefosiwa, labda amepelekwa kituo cha polisi, amepelekwa, ameitwa, ametozwa faini, hapana, ngoja mimi nichangie. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hizo kwa ufupi.
Brother, wewe unakubaliana kwamba ili niweze kuwa tajiri ama nipate kipato ni lazima nitumie ile fani niliyoisoma ama sio lazima?
Ni kweli kwamba ni lazima utumie ile fani uliyoisoma, kwa sababu ubongo ni kama mzunguko. Lazima ubongo ulichokisomea kile kile lazima ukiapply katika kuleta au katika kufanikiwa katika maisha yako. Kwa mfano kama kozi yangu ya maendeleo ya jamii, lazima nifanikiwe kwa sababu tunasoma masomo tofauti tofauti. Kuna ujasiriamali, kuna utunzaji wa mazingira. Kwa tofauti na kuajiriwa kwamba nimeajiriwa, naweza nikatumia pia elimu ya kutumia mazingira katika kilimo na kujiletea maendeleo.
Asante sana. Wanafunzi wa Moonshine yao wanazidi kumimina ama kushusha nondo kutokana na stadi mbalimbali walizopata kupitia elimu wanaoipata hapa Moonshine kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Bana, bado naendelea, ni naye hapa mwamba wa kaskazini, kama vile unavyomuona amekaa kama vile, kama sijakosea, huyu atakuwa rais wa chuo hiki. Bana, mambo vipi?
Salama, shikamoo.
Bana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Msigwa.
Wewe ni kiongozi hapa?
Ya, ni kiongozi, ni waziri wa afya na mazingira.
Nikikuona huko kiafya afya hivi unapenda kuwa kama Dorothy Gwajima?
Ya, napenda sana.
Ila sio Dorothy Gwajima.
So kwamba nitakuwa yeye, lakini nitakuwa kama yeye, yani nitapitia katika zile njia ambazo alikuwa akizipita yeye mpaka kufanikiwa.
Unasomea kozi gani hapa?
Ya, nipo katika kozi ya maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii.
Ndio.
Ukiambiwa bwana chagua mawili, kati ya mawili chagua moja. Kuna nafasi ya mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, utachagua nini?
Nitachagua mtendaji wa kata kwa sababu ni ngazi ambayo ipo kulingana na level nilionayo sasa hivi.
Katika kazi tunaangalia ngazi za juu ama tunaangalia mpunga?
Kiukweli lazima utafanya kazi kulingana na professional unayo, si ndio? Unaweza kuwa na elimu ndogo lakini ukawa na uwezo mkubwa, na pia haijalishi kwamba lazima utafanyeje, utakuwa na level ndogo ya elimu hutoajiriwa katika nyadhifa kubwa. Hapana, kwa sababu mambo mengi sana utakuwa huyajui.
Mada yetu nafikiri umeisikia kama ambavyo wenzako wamechangia. Ni kweli kwamba ili uweze kutoka kimaisha ni lazima utumie fani ile uliyoisoma ama si lazima?
Kiukweli mimi binafsi yangu toka moyoni mwangu ni lazima nitumie professional nayo katika kutoka kimaisha, kwa sababu nimesoma mambo mbalimbali. Especially moja ni kwamba tumejifunza kwamba moja kwa moja tuchukue yale matatizo yaliyo kwenye jamii, sawa, kuweza kuyafanya kuwa fursa, si ndio? Namaanisha nini ninapozungumzia mambo kama haya hapa? Ni kwamba nazungumzia kwamba kutengeneza yale matatizo yaliyo kwenye jamii, sawa, ili kuifanya kuwa fursa katika maisha ya watu, ili kusudi tutoke kimaisha. Mfano, naweza nichukulie mazingira ya kawaida humu Ngara mjini humu, tunayo changamoto kubwa ya maji, si ndio? Kwa hiyo nikichukua hili tatizo nikalifanya kuwa fursa katika maisha yangu, maana yake nitafanyaje? Nitaandaa mazingira, nitaandaa visima au niandae vifaa mbalimbali, moja kwa moja nitaanza kusupply maji. Kiukweli kiuchumi nitatoka.
Napiga safari mpaka kwa dadangu mmoja amefunga nywele kama msanii fulani hivi wa Jamaica. Wale unamfahamu msanii yeyote kutoka Jamaica?
Hapana.
Wewe si mwanamuziki?
Hapana, soma.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosemary Pius.
Rosemary, unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya Community Development.
Bahati nzuri niliyemaliza kuzungumza naye anasoma kozi ya community development, kwa maana maendeleo ya jamii. Hebu niambie ni changamoto zipi ambazo kwa mazingira ya Ngara hapa mjini, wewe kama wewe mwanafunzi mtarajiwa, mwajiriwa mtarajiwa, changamoto zipi ambazo umeshaziona ukiondoka nazo hapa zinaweza zikawa fursa katika maisha yako?
Yaani mimi changamoto ambayo nimeona hapa kwa Ngara, nimeona changamoto ya maji. Kwa sababu hapa kule hostel watu tunasumbuka sana na changamoto ya maji. Yaani maji ni changamoto kabisa, hayapatikani kwa sana. Kwa hiyo yani kama mimi nikienda kwa mitaani kwetu huko, yani nikifika huko nachukua hii fursa ya changamoto ya maji. Kwa mfano ukifika kijijini unahamasisha watu kuhusu nini? Kuhusu maji. Kama ni uchimbaji wa visima watu wanaandaa kabisa. Yani kama nanili afisa, kama umeajiriwa yani kama afisa, ukifika pale unahamasisha wanakijiji. Kama kuna changamoto ya maji unawaambia kwamba wanajiorganize kwa pamoja, wakishajiorganize wanatoa nani matatizo yao. Wakishatoa pale sasa ndo kama afisa unaangalia sasa nitumie njia gani ili kusolve haya matatizo. Kwa kama ni changamoto ya maji unawaambia kwamba fanyeje, wachange change kama ni hela wafanyeje, waanzishe kuchimba visima, au kama haiwezekani unatoa taarifa katika serikali au katika viongozi ambao wako juu. Wanafanyeje, wanatoa nani hela ili kusolve hiyo matatizo, ili kuendeleza nini project za nini za ukosefu wa maji.
Uko vizuri sana, na swali langu ni moja tu. Hebu niambie mpaka hapo ulipo ulivyopendeza hivyo, saa, viatu, t-shirt ya Moonshine, nywele umesuka vizuri, ili uweze kufanikisha yote haya, je, tunatumia ile fani tuliyoisomea kutoka kimaisha ama hatuitumii?
Yaani kwa kweli kusolve kama hivyo lazima utumie ile fani ambayo umeisomea, kwa sababu kama hujasomea kitu huwezi ukajua nianzie wapi au niishie wapi. Kwa kama mimi nimesomea community development, najua nianzie wapi ili kusolve matatizo ambayo yanaiface nini jamii. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa majina naitwa Brighton Mathias.
Brighton, unasomea kozi gani?
Mimi nasoma kozi ya maendeleo ya jamii hapa chuoni.
Ni kweli kutoka kimaisha ni lazima utumie fani uliyoisomea ama si lazima? Kuna haja ya kutumia fani ile uliyosomea?
Kiukweli haja ya kutumia fani uliyosomea haja ipo, lakini si lazima kwamba utumie ile kozi ambayo umesomea eti ndio utoke kimaisha. Kuna ujuzi binafsi ambao mtu anazaliwa nao wa kimaisha, unaweza ukatumia ule ujuzi na kipaji maalum katika ile maisha. Kwa mfano, kuna fursa nyingi katika jamii ambazo mtu anaweza akapita tofauti na hii kozi ambayo naisomea kama hii ya maendeleo ya jamii. Yes.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakomalia zile fani zile zile walizosomea kutoka kimaisha,
Mimi nachoambia zaidi, hizi fani tunazosomea, mtu anasoma fani ili kuongeza elimu. Mfano katika mfumo wa elimu ya Tanzania tunasoma kwa fomu ya, yani kusoma in form of document, lakini sio in practical.
kwa maana ya nyaraka?
Yes. Kwa hiyo hiyo fomu, kwa sababu tunasoma kupitia kwa daftari, sio kwamba tunaenda kwa vitendo zaidi, na kwamba mtu anaweza akatumia njia mbalimbali katika maisha, labda kujiajiri. Mfano mimi nimesomea kozi ya maendeleo ya jamii, kwa naweza nikatoka hapa nikaingia kwenye biashara au ufugaji au kilimo, baadaye ukakuta nimesha improve kwenye maisha yangu.
Kwa majina naitwa Anthony Justin Paul.
Anton, wewe ni kiongozi kwenye hiki chuo?
Hapana, mimi sio kiongozi.
Wewe kiongozi, unatamani kuwa kiongozi?
Ndiyo, natamani kuwa kiongozi.
Unatamani kuwa nani katika nchi ya Tanzania?
Katika nchi yangu ya Tanzania natamani kuwa kiongozi wa biashara, afisa biashara I mean.
Kwa maana ya halmashauri, si ndio hivyo? Hebu niambie, kutoka kwako kimaisha kunategemea fani uliyoisomea wewe ama sio? Hakuna haja ya kutumia ile fani uliyosomea?
Kulingana na kozi yangu ninayochukua ya biashara na utawala, kwanza imebezi pande zote. Naweza nikatoboa kutumia knowledge ambayo nimeipata, aidha nikatumia ujuzi wangu mwenyewe. Upande wa kutoboa kwa ajili ya kutotegemea ajira, ninaweza nikatumia elimu nilionayo mimi ambayo nimepata kutoka chuo changu pendwa Moonshine Training.
Nikaenda kuapply kwenye jamii, nikaweza kujiajiri, kuanzisha biashara. Unajua kwenye biashara mimi nikienda kuwa mfanyabiashara naweza nikatoboa kwa sababu nimeshajua njia nyingi za kuendesha biashara. Mfano, kuwa mvumilivu wa biashara. Unapokuwa mvumilivu, si kwamba unapoanzisha biashara si kwamba kila siku utategemea upate nini faida. Kuna ile ya kupata na hasara. Kwa hiyo unapopata hasara unakaa chini unasema kitu gani kimesababisha nipate hasara. Lakini ile elimu ambayo nilionayo nitasema kilichosababisha nikwame hapa ni moja, mbili, tatu, nitaenda kutatua.
Kwa majina naitwa Euphemia Mbasa,
Unasomea kozi gani?
kozi ya maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii. Ehe. Wewe katika maisha yako ulitamani kuwa nani kipindi unasoma?
Wakati naanza kusoma
Ya, unaanza darasa la kwanza mpaka unamaliza darasa la saba unaingia kidato cha nne.
nilitamani kuwa mwanasheria.
Ulitamani kuwa mwanasheria, ila ndoto za kuwa mwanasheria zikakata, ukahamia upande wa maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii ni sehemu ya sheria, maana na kwenye maendeleo ya jamii tunasoma sheria. Kwa hiyo sidhani kama nimehama sana, bado nipo mle mle. Lakini hili swala la maendeleo ya jamii kwanza nafurahi na ninashukuru kuwa hapa, maana nimeipenda na ndoto ya maendeleo ya jamii imekuja ndipo kuwa form 3. Kwa kutoka la kwanza mpaka nafika form 3 ile nilikuwa natamani sana kuwa mwanasheria. Ila nilipofika form 3 ndo nikaamua nihamie maendeleo ya jamii.
Kwa nini uliamua kwa mie?
Kwa sababu niliona maendeleo ya jamii na fursa nyingi.
Zile za kupiga dili nini?
Yaani fursa nyingi za hela zipo, yani harakati harakati zipo nyingi sana.
Yaani zile za unakuwa na vitabu kama vitatu hivi.
Ndio hizo hizo.
Yaani kitabu kimoja kinaenda ofisini, kingine kinabaki nyumbani, uongo? Kwa hiyo ikitokea ukawa afisa maendeleo ya jamii alafu ukakutwa na kashfa ya kula pesa ya wananchi, utajikomboaje kwa elimu uliyoipata?
Kama kwa elimu niliyoipata kwanza, yani hiyo nikisema kwamba niongelee kuhusu hilo kwanza nitawafunga walimu wangu. Walimu wangu hawajanifundisha kuhusu hilo swala la kula hela za wananchi mimi.
Basi tuambie tu, yani kwa zile study ulizozipata bana, ikitokea jambo hili limetokea hivi, kwa sababu wewe ni afisa maendeleo ya jamii, unaweza ukafanyaje yani kujinasua kwenye mtego huo?
Kwa mtego huo nitakaoupata kwa muda huo, itabidi kwanza nitumie, yani hiyo sitatumia tena knowledge, itabidi nitumie skills.
Aha, subiri hapo hapo. Dada anakwambia ili kuweza kujinasua katika mtego huo, mtazamaji wa Simamia TV hatotumia knowledge bali atatumia skills. Sasa hapa ananipa swali lingine. Hem, tuambie utofauti uliopo kati ya knowledge kwa maana ya maarifa na skills kwa maana ya study. Utofauti wake uko wapi? Mtazamaji wa Simamia anatamani kujua hicho ambacho umekizungumza.
Knowledge kama ulivyosema kwamba ni maarifa, na skills ni ujuzi. Na skills mtu anaweza akawa nayo mwenyewe binafsi, lakini knowledge, ili kupata knowledge inabidi upite shule.
Kupata knowledge, ananiongezea maswali ujue. Kupata knowledge lazima upitie shule. Na hapa kama Mwalimu Fau anakufundisha somo gani?
Mwalimu Pau ananifundisha communication skills.
Ehe. Pale ndo tunapata stadi mbalimbali za kuwasiliana. Mtazamaji wa Simamia TV, hiki ni kipindi cha elimu ambacho leo kimeingia katika chuo cha Moonshine, chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali. Na kama ambavyo umesikia wanafunzi, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Mjadala umepamba moto kweli kweli. Bado uko na mimi Vedastus Gunda sambamba na Nuru Daniel. Oya, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Saddam Hussein.
Bana, mtazamaji wa Simamia TV, nimekutana na mshikaji kutoka Iraki hapa, Saddam Hussein. Ni miaka mingi sana kusikia jina la Saddam Hussein, na kwa mara ya mwisho ilikuwa miaka mingi sana iliyopita, lakini leo hii kupitia Simamia TV tumemuibua. Sasa sijui ndo yule ama ni mtu mwingine, sielewi. Bana, umetisha au sio? Sasa tuambie, Jamaa amesema kwamba ili uweze kusomea masuala ya maendeleo ya jamii ni lazima ujue namna ya kile ambacho unaenda kukisoma. Hebu niambie, mawasiliano yanafanya kazi vipi katika kufanya kazi yako ya maendeleo ya jamii?
It means kwangu mawasiliano yanaweza kufanya mimi, yani yanaweza kunisaidia mimi katika kuendesha nanilika kozi yangu ya maendeleo ya jamii. Kwa mfano, nikiwa na shida fulani na nikiwa na shida na nataka kuisolve, yani kuitatua, naweza kumpigia kama siwezi hiyo shida kuitatua, kama mimi anayesomea maendeleo ya jamii, naweza kumpigia mtu mwingine akanisaidia kutatua hilo tatizo.
Kwa hiyo yeye atatumia mawasiliano kuwapigia watu wengine kwa lengo la kuwasaidia. Bado naendelea. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Liberius Vedasto Anthony, ni mwanafunzi wa diploma mwaka wa pili.
Huyu ni mwanangu huyu.
Liberius Vedasto Anthony.
Liberus Vedastus. Na mimi naitwa Vedastus. Sasa unaongea na mzee wako hapa. Hebu niambie, mawasiliano yanafanyaje kazi katika kile ambacho unakisomea wewe hapa Moonshine?
Ndio, mawasiliano ni kitu cha msingi na ndio maana tukawekewa somo la communication skills ambalo tunafundishwa na Mwalimu Faustin, kwa maana kwamba mimi naweza nikamiliki biashara either iwe small business, medium or large business, lakini naweza nikawa napata wateja wengi, lakini wale wateja ninavyowapata inawezekana mle mle kuna wazungu, kuna Waarabu, umeona eh? Kwa hiyo wengi hawajui kutumia Kiswahili, lakini kupitia communication skills on how to handle my customers naweza nikatumia Kiingereza ili kuweza kuwavutia hata wale ambao walikuwa hawajui Kiswahili waweze kuvutiwa na zile bidhaa zangu ambazo nakuwa nazisupply as a business administrator.
Bana, jamaa ametisha sana kijana wangu huyu, hajaniangusha hata kidogo yani. Anakwambia atatumia mawasiliano kwa sababu ya aina mbalimbali ya wateja anaowapata. Kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna na watu wengine wengine. Bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Isabella January.
Isabella, unasoma kozi gani?
Maendeleo ya jamii.
Hebu niambie maendeleo ya jamii kwa mwanao utakayemzaa utamshauri nini kuhusiana na masuala ya maendeleo ya jamii? Utamwambia nenda kasome maendeleo ya jamii au utamwambia akasomee kitu kingine?
Amna, naweza nikamshauri akasomee maendeleo ya jamii kwa sababu yako vizuri. Hata usipoajiriwa kwenye serikali unaweza ukajiajiri mwenyewe. Au kwa mfano imetokea, kwa mfano umesomea maendeleo ya jamii, imetokea mgogoro kwenye familia, una uwezo wa kusuluhisha kwa sababu una ile skills na nini na knowledge. Au tuseme kwa mfano hujaajiriwa kwenye serikali. Kwa mfano afisa maendeleo ya jamii anatakiwa uwe na ule uwezo wa kubuni project mbalimbali kwenye kijiji chako ili kupata zile nini, zile fedha kwa ajili ya kijiji chako. Usipoajiriwa unaweza ukabuni mradi wowote kwenye jamii ukaufanya, maisha yakasonga.
Hebu msaidie mtazamaji wa Simamia TV anayetazama hivi sasa, ni mradi gani ambao unaweza ukaubuni kama ikitokea ajira ya kuwa afisa yeyote imeshindikana ukafanya mara baada ya kumaliza kozi yako ya maendeleo ya jamii?
Nikikumbuka kwa mfano kipindi nipo field, kuna benki fulani ilikuja kutangaza kwamba kuna mradi ilikuwa ina udhamini, mradi wa kilimo cha pilipili kichaa. Kwa hiyo naweza nikajiingiza kwenye ule mradi nikafanya hicho kilimo, kwa hiyo kanipatia fedha.
Ukimwambia mwanao ama yeyote kwamba bwana ni tuende tukaendeshe masuala ya pilipili kichaa, anaweza kaogopa kwamba inaweza ikamtoa balu. Hii ikoje hii?
Amna, haiwezi kumtoa bado, unaweza kumuelimisha, haiwezi kumtoa bado kwa sababu yani kwa mfano kilo moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo yani ukilima kwa mfano shamba kubwa kabisa unaweza ukapata fedha nzuri kabisa.
Asante sana bana. Mambo vipi?
Safi.
Unasoma kozi gani na unaitwa nani?
Naitwa Derrick Mloko Stephen kutoka wilaya ya Karagwe, nasoma maendeleo ya jamii.
Hebu niambie kama afisa wa maendeleo ya jamii, ili uweze kufanikisha masuala yako labda ya miradi, wewe umeteuliwa kuwa afisa maendeleo ya jamii, labda umeteuliwa kuwa mtendaji wa kijiji au umeteuliwa kuwa mtendaji wa kata, ni vitu gani utakavyoanza navyo kwamba bwana darasa limebomoka, tunataka tujenge darasa, ni vitu gani ambavyo unafikiri ukianza navyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kukamilisha lile jambo ambalo liko mbele yako?
Kwanza kabisa nitakachoanza nacho baada ya Kuteuliwa kuwa maybe afisa mtendaji wa kata ni kuwakusanya pamoja wananchi wangu kama mkutano hivi, kutoa kero zao ili nijue ni matatizo yapi yanayokumba katika jamii ili tutafute namna ya kuyafumbua yale matatizo. Na mengine.
Kupitia maendeleo ya jamii, unafikiri mtu anaweza katoka kimaisha kutokana na fani aliyosomea ama si kweli?
Kimsingi ni kweli, ila inaweza isiwe, kwa sababu unavyokuja kusoma ama kufanya kitu unaenda kwa malengo. Tunakuja kwa malengo kwamba naenda kusoma maendeleo ya jamii ili kiwe chanzo cha kufanikisha maisha yangu, ila unaweza usifanikiwe kupitia hiyo hiyo maendeleo ya jamii, kwa sababu unavyokuja hapa chuoni maybe kusoma, tuna interaction ya watu kutoka maeneo mbalimbali. Ukiangalia watu kutoka mikoa mbalimbali sana tunakutana hapa, so unajifunza namna ya kuishi na watu. Kwa hiyo kutokana na ile namna ya kuishi na watu unaweza kwenda ukaiapply kule na wewe ukajikuta kile kitu ambacho umekiengage kwenye uchumi, maybe kukuletea hela yako, unakifanikisha kutokana na ile elimu uliyoipata na mambo mengine.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dativa Godfrey, nasoma kozi ya Business Operating Assistant iko chini ya Daveta.
Business Operating,
Yaani kwa maana usaidizi wa biashara na uhasibu.
usaidizi wa biashara kwa wahasibu. Hebu niambie hii ikoje, kwa sababu mara nyingi ni mara chache sana kuwasikia watu kama hawa.
Ndio sisi hapa, yani kwa maana ukienda kwenye kampuni lazima sisi utatukuta wahasibu, kwa maana tunategemea kuajiriwa au kujiajiri.
Wewe ukitoka hapo unategemea kutumia hii fani uliyoisomea ama utatumia njia nyingine?
Lazima pote nitaitumia, hata nikipanga kuwa mfanyabiashara lazima nitaitumia, hata nikiajiriwa lazima nitaitumia. Ndio.
Unawaambia nini sasa wale vijana ambao wako mitaani ambao wanaendesha biashara zao na maisha yao bila kutumia elimu ile elimu walioisomea?
Hamna. Yaani sijaelewa swali lako.
Nasema kuna vijana wako mitaani wanaendesha biashara ila wameacha ile fani walioisomea. Mtu kasomea kuwa mwalimu lakini anaondoka, anatoka anaenda kuwa dereva taxi. Mtu amesomea uhasibu anaachana na masuala ya uhasibu anaenda kuwa mwandishi wa habari kama mimi hapa. Unawaambia nini hao watu?
Nawaambia kwanza wajaribu, warudie tena kwa kutafuta bahati. Kwa ina maana mimi najua aweza kurupuka kwamba amesomea ualimu akaacha, yani ashasomea ashapata knowledge hapa, aache aende awe driver taxi. Lazima ametafuta ajira zimekosa.
Wewe unasali?
Ndio.
Hebu
EAGT.
niambie fungu mojawapo kutoka kwenye kitabu ambacho wewe unakisikia, unakielewa vizuri.
Nasema. Nini? Fungu nalolielewa ni
Fungu unalolielewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
fungu nalolielewa ni Zaburi
Kitabu chochote kile. Ni Zaburi ngapi?
55.
Zaburi 55.
Usimwache elimu aende zake.
Zaburi 55.
Mhubiri, Mhubiri, Mhubiri.
Bana mtazamaji wa Simamia TV. Mambo kama hayo yanapatikana tu kupitia channel yako pendwa kabisa ya Simamia TV, kupitia kipindi bora kabisa, kipindi cha Elimu Bahari, na unaambiwa kwamba kipindi hiki kinapatikana kila itwapo Ijumaa. Tutakuwa tunakuletea habari kama hizi hapa. Tunaye dada hapa, tunamaliza maliza naye bana. Hebu niambie sasa, unafikiri sasa nini kifanyike kwa vijana ambao wamekuwa wakipata changamoto sana? Yaani kuna utofauti kati ya mtu aliyemaliza chuo kikuu na mtu aliyeko mitaani na anaishi maisha mazuri. Yule aliyemaliza chuo kikuu anashindwa kuendesha maisha yake.
Anayemaliza chuo kikuu akaenda kushindwa kuendesha maisha yake, lazima kwa ina maana unapotoka hapa unategemea wewe mwenyewe kuwa mwalimu. Kwa mwalimu pengine, kwa ina maana na wenyewe waende wajifunze kwa wenzao, kutoka wenzao wajifunze wao.
Asante sana.
Asante.
Sasa ili kuhitimisha mjadala wetu, tunao walimu hapa ambao wapo katika chuo hiki, nao tunatamani kusikia kutoka kwao maneno machache tu kuhusiana na hiki ambacho tulikuwa tunakifanya. Tumsikilize mwalimu na yepi alionayo kuhusiana na mjadala. Mwalimu, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Wami Matthew, ni mwalimu wa masomo ya biashara, lakini pia kwa nafasi ni makamu mkuu wa chuo upande wa fedha, mipango na utawala.
Mwalimu, umesikiliza vizuri mijadala kuhusu vijana wako ambao wanatokea Moonshine katika chuo hiki ambacho kinatoa kozi mbalimbali. Nini neno lako kwa watazamaji wanaokutazama kwa hivi sasa kupitia Simamia TV?
Asante. Kwanza kabisa kabla ya kutoa neno niwapongeze vijana wangu. Wamejaribu kuielezea jamii Nini wanachokitafuta hapa Moonshine. Na kwa ufupi na mimi niseme Moonshine ni fursa kwa wilaya yetu ya Ngara, lakini sio Ngara tu. Moonshine imeenda kupenya mipaka ya wilaya, imefika hata ngazi ya mkoa, na sasa tumekuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi kutoka mikoa zaidi ya 4 5. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Moonshine ndio sehemu sahihi kabisa, kama ambavyo vijana walikuwa kijinasibu kwamba wanapata kozi nyingi. Na kwa ufupi pengine nizungumzie ni nini tunafanya Moonshine. Moonshine tumesajiliwa katika pande kuu tatu. Upande wa kwanza tumesajiliwa kwa baraza la NACTE, na katika baraza hili tunatoa kozi kubwa ya maendeleo ya jamii na utawala wa biashara kwa ngazi ya certificate na diploma. Lakini pia tuna usajili kutoka VETA, na hawa watu nao wameturuhusu sisi kufanya kozi mbalimbali, lakini kwa sasa tunafanya kozi ya TEHAMA kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini pia tunatoa kozi za uhazili kwa maana ya secretarial. Tunatoa kozi ya usaidizi wa biashara na uhasibu kwa maana ya business operation assistance. Na mimi niseme tu ndugu mtazamaji, hizi kozi tunavyozitoa hapa Moonshine tumejaribu kuangalia mitaala ambayo tunapaswa kuitumia, na sisi tumeamua kuadapt mtaala wa CBET kwa maana ya competence based assessment. Na ni kwa nini tunafuata mtaala wa namna hii? Ni kwa sababu tunajaribu kuangalia hata kwa sasa serikali yetu inatoka wapi na kwenda wapi. Serikali ya sasa inajinasibu na inaendelea kupigania habari ya viwanda na maendeleo. Ukitaka kutupata Moonshine kirahisi, kama ambavyo nimetangulia kusema, fika kwenye website zetu, fika kwa mawakala wetu wilaya mbalimbali, lakini zaidi tunaendelea kujibrandi. Lakini zaidi kabla hata ya kuwataja watu wasimamia, tunawashukuru kwanza kwa sababu watu hawa wamekuwa ni msaada mkubwa sana, na wao sasa kupitia Simamia TV tupo Moonshine, na ukifika pale, ukiingia Simamia TV, unapotazama Simamia TV unakuwa unatukuta Moonshine, tuko pale tuna shine kwenye channel yao.
Asante sana.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Huyo alikuwa ni miongoni mwa walimu wanaotoka katika chuo hiki cha Moonshine akijaribu kuweka mambo sawa kwa kile ambacho wanakifanya katika mazingira haya hapa, lakini pia kwa namna ambavyo wanapatikana kwenye mitandao yao mbalimbali, lakini wakawakaribisha watu, wanakuambia wana shine kama ambavyo jina lao lina sadifu. Mpaka hapa sina la ziada. Tulikuwa katika chuo hiki cha Moonshine tukiwaleteeni kipindi cha Elimu Bahari katika mada inayosema fani unayosomea ndo njia pekee ya kukutoa kimaisha. Tulikuwa na wanafunzi kutoka Moonshine, chuo ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali, lakini tumejaribu kujadili baadhi ya mambo mbalimbali kama ambavyo umewasikia na kuwatazama kupitia Simamia TV. Langu jina niite Vedastus Gunda, ulikuwa nami, lakini pia ulikuwa na cameraman wetu ambaye ni Nuru Daniel. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea. Ingia katika mitandao ya kijamii, usisahau kusubscribe channel yetu. Andika Simamia TV, mambo yote yatakuja. Asante sana.